Nikajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Nisome huo mstari tena. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Amen. Nataka asubuhi ya leo nishiriki nasi juu ya wakati ambapo tunapojua, when we understand the grace of God is working in our lives. Kuna mambo mengi ambayo nitashiriki baada hata kule kanisani, jinsi ya kuelewa neema ikiwa inafanya kazi katika maisha ya mtu. Na leo nataka tuangalie Paulo mtumishi wake ako katika mambo mazito, akafika mahali ambapo anasema ya kwamba mimi tumeudhiwa, we are hard pressed but we are not crushed. Ni neema ya Mungu imetusaidia ya kwamba hata wakati mambo yalipokuwa mazito hatukuangamia. Na ninajua kuna mtu ambaye yuko mahali unanisikia asubuhi ya leo, unasema ya kwamba najua hii sio nguvu zangu, kuna mabaya yaliyopangwa, lakini neema ya Mungu ikaniepusha nayo. Kuna mazito yangelitendeka, lakini neema ya Bwana ikaniepusha nayo. Kuna vitu ambavyo vingelifanyika kinyume na mboma yako, lakini haukuelewa hata vile ulivyoiepuka. Hii ndiyo tunaita neema ya Bwana, ndiyo tunaita mkono wa Mungu kuwa juu ya mwanadamu. Paulo anasema we are hard pressed but we are not crushed. We are perplexed but not in despair. We are persecuted but not forsaken. We are struck down but we are not destroyed. Nini inatuhifadhi katika mambo haya yote? Inaitwa ni neema yake Mungu wa mbinguni. Najua kuna vita ambavyo si kwa uwezo wako ulishinda. Hata wewe mwenyewe unapoangalia unashindwa, hii niliweza namna gani? Kwa sababu kama ni kufa ningelikufa, kama ni kupoteza mali yangu ningelipoteza, kama ni kupoteza huduma yangu ningelipoteza. Lakini kuna kitu kilifanyika ambacho sikuelewa. Hii ndiyo naita neema yake Bwana. Na leo nimekuja katika mitambo hii tunapomalizia mwezi huu wa neema, tukiomba ya kwamba chochote ambacho ni kwa ajili ya neema kikaonekane katika maisha yetu katika jina la Yesu. Ninajua kuna watu wako mahali walipo kwa sababu wamesaidiwa pengine na masomo yao, wengine wamesaidiwa na watu wao, wengine wamesaidiwa na watu waliowajua. Lakini kuna watu ambao kama kuna kitu kitawahi onekana kwa maisha yako, ni lazima kuwe na kuingiliwa na uwepo wake Bwana. Unless kuwe na neema fulani itatenda kazi. Kuna watu wengine ambao wako katika sehemu mbalimbali, vile ambavyo walivyo, they can account for it. Wanaweza kusema niliingia hapa kwa sababu ya 1, 2, 3, lakini kuna mtu ambaye hawezi kueleza hata jinsi nilivyo mimi, sielewi ni kwa sababu gani, ni nini Mungu aliona kwangu. Hii ndio ninaita neema ya Bwana. Ni kwa nini ni vizuri tuelewe neema ya Mungu inapofanya kazi katika maisha yetu. Hii ndio mambo machache nataka kushiriki nao asubuhi ya leo. Why it is important to understand that it is the grace of God that is working in your life. Yesu number one aliambia wanafunzi wake, mimi ndio niliyowachagua, hamukunichagua mimi. That is John chapter number 15. Mimi ndio niliyowachagua, sio nyinyi mlinichagua, ni mimi niliyewachagua. Inaitwa neema ya kwamba Yesu akiwa na watu 5,000 ambao wanaume walikuwa wanamfuata siku baada ya siku, katikati yao akachagua wanaume 12. Sio kusoma wamesoma sana, oh, sio kujua wanajua sana.
Lakini katikati ya watu 5,000, ninaamini Yesu alikuwa na wanaume waliosoma kuliko Petro. Najua Yesu alikuwa na wanaume ambao walikuwa wazuri kuliko Judas. Alikuwa na watu ambao wangelikuwa na nguvu kuliko Jona, lakini hawa 12 akawachagua na akawaambia, sio nyinyi mlionichagua, ni mimi niliyowachagua. Inaitwa ni neema. Maandiko inasema ya kwamba in Matthew chapter 10 verse 8, akawaambia, kwa sababu hii chochote ambacho nimewapatia, nimewapatia bure, endeni mkapeane bure. Freely you have received, freely go out and give. When you know ya kwamba ulicho nacho ni kwa neema ya Bwana, when you know ya kwamba mahali ulipofika ni neema ya Mungu, you know that you received freely, unapeana bure. Yesu akaambia wanafunzi wake, mumepewa bure, peaneni bure. Mumepokea bure, peaneni bure. Kuna watu siku ya leo kwa kutoelewa neema inayofanya kazi kwa maisha yao, wamefikiria ni wao waliojiwezesha kufanya waliofanya. Wengine hata wako kwa huduma makanisani, lakini wanauliza, je, nitapata nini hapa kabla sijafanya kazi hii? Je, nitalipwa na nani? Je, nitalipwa kitu gani? Yesu akaambia wanafunzi wake, mumepokea bure. Kama mnataka kuona neema ya Mungu ikizidi kwa maisha yenu, mlichopokea bure, peaneni bure in the mighty name of the Lord. Unapogundua ni neema, unajua ya kwamba sio nguvu zangu, unajua ya kwamba sio uwezo wangu, unajua ya kwamba sio kwa uzito nilio nao, ni neema yake Bwana. Freely you have received, freely thou shall give. Yesu akasema ya kwamba mlivyopokea kwa neema, mlivyopokea bure, peaneni bure. Naomba Mungu siku ya leo kukawe na mtu mahali fulani atasema, mimi hata pesa nilizo nazo najua ya kwamba sio hekima, sio maarifa, maana Mungu hupeana neema tofauti tofauti. Wengine wamepewa neema ya kutengeneza mali, wengine wamepewa neema ya uimbaji, wengine wamepewa neema ya kuhubiri kama mimi, wengine wamepewa neema tofauti tofauti. Je, ni nini hiyo uliyopewa? Yesu akasema, ulichopokea kwa neema, enda ukapeane bure, na utaona neema ya Mungu ikiongezeka juu ya maisha yako. Kama Mungu amekupea neema ya kufanya biashara, jua ya kwamba kuna zaidi, kuna hatua ingine uwezayo kwenda, because life is a journey, it is not a destination. Life is a journey, it is not a destination. Unaweza kuenda zaidi ya mahali ulipo, my brother, unaweza kuenda zaidi ya mahali ulipo, my sister, kama utatambua hii ni neema ya Bwana. Na niseme ya kwamba whatever I have received from the Lord, freely I have received and freely do I give. Neema hiyo itaongezeka juu ya maisha yako. Number two, when you know ya kwamba it's by the grace of God, inakusaidia kushinda kiburi. When you know this is the grace of God, you are able to overcome pride. Kuna watu wengi sana Mungu angeliwatumia, lakini kiburi ikawaweza. Kuna watu wengi ukisoma Biblia, mahali ambapo hata mtu kama Saul, Mungu amemuinua, amemtoa kutoka kutafuta punda, amemtoa kichakani, anamuinua, lakini anafika mahali anasema hata kazi ya kuhani naweza kufanya. Akajiinua viwango vingine. Nakumbuka siku moja ameenda akapigana vita na Waamaleki. Aliporudi kwao anajenga mnara, anasema this is what Saul has done. Anataka utukufu uondoke kwa Mungu na iwe ya kwamba ni yeye aliyoyafanya mambo yale. Nataka nikuambie msikilizaji wangu, kama neema ya Mungu itaongezeka juu yako, you must Able to overcome pride. Lazima ujue ya kwamba kiburi ilishusha Nebukadneza, mtu ambaye Mungu alimuinua, mtu ambaye Mungu alimuweka juu ya mataifa. Mungu anasema, Nebukadneza, nilikuinua ili kwamba nikaonyeshe mataifa nguvu zangu. Lakini Nebukadneza alipopanda juu akajenga ikulu yake vizuri. Siku moja maandiko inasema akiwa kule juu ya paa ya nyumba anauliza, is this not Babylon? Je, hii siyo Babiloni ambayo nimeijenga kwa utukufu wangu mwenyewe? Mungu akamwambia Nebukadneza, utajua ya kwamba kuna Mungu atawalaye falme za wanadamu. Kuanzia leo miaka 7 utakula nyasi kama mnyama mpaka utakapotambua ya kwamba Mungu ndiye utawala falme zote za ulimwengu. Paulo anauliza in 1 Corinthians chapter 4 verse 7, ni nini hiyo uko nayo ambaye haukupewa? What is that that you have that has not been given to you? Ukijua ya kwamba vyote nilivyo navyo, Biblia inasema we are just but stewards. Sisi ni walinzi wa vitu, sisi ni walinzi wa upako, sisi ni walinzi wa mafuta ambayo Mungu ametupatia. Hata hiyo biashara, my sister, uko nayo, jua ya kwamba ni Mungu amekupatia uangalizi. You are just but a steward. Fanya hiyo kazi kama steward, fanya hiyo kazi kama muangalizi, maana Biblia inasema mbingu na dunia na vyote vilivyomo ndani yake ni vya Mungu wetu. Know that you are a steward. Utakapojua ya kwamba mimi ni mwangalizi, hautakuwa na haja ya kujivuna na chochote. Utakapojua ya kwamba nilivyo navyo nimepewa tu kutunza mali ya Mungu, huduma niliyo nayo, watu wajao kanisani sio watu wangu, ni Mungu amenipatia nafasi kidogo niweze kuwa mchungaji wao. Oh my Father, help us to understand this. Dada, unapoelewa ya kwamba unachokifanya siku ya leo ni kwa neema ya Bwana, hautakuwa na kiburi. Hautasema asubuhi ya leo hata siendi kanisani nione watafanya namna gani. Mara nyingi tunakuwa na watu ambao unajua utaundumu, unahitajika, wewe ndio utafanya kazi fulani, unasema hapana, hata siendi mpaka wanitafute, wacha nione watafanya namna gani. When you begin to say that, dada yangu, unateremka kula nyasi. God is not a respecter of persons. Wakati Sauli alipanda juu, Mungu alisema, oh Samueli, usililie Sauli tena, nimemalizana na yeye, nimejipatia mtu mwingine ambaye is a man after God's own heart. Mimi nakuombea my brother, hata Mungu akikufanya milionea, Mungu akikufanya bilionea, usijivune na chochote, usijigambe na chochote. Jua ya kwamba vyote tulivyo navyo ni kwa neema yake Bwana. Ni Mungu ametusaidia, ni Mungu ametufanya kuwa jinsi tulivyo. Mungu aliambia Israeli ya kwamba sijawainua kwa sababu ya nguvu mlizo nazo, kwa sababu ya uzuri mliofanya. Ninajua ya kwamba there are people ambao wako more qualified kuliko sisi. Kuna watu walio more qualified kuliko wewe my sister, lakini ni neema yake Bwana. Kuna watu waliosoma kuliko wewe, lakini hawana kile uko nacho. Kuna watu ambao walienda chuo kuliko wewe, wamebeba degrees nyingi kuliko wewe, lakini ujue ya kwamba neema ya Bwana ikawa juu ya maisha yako. Pengine wewe kuingia kwako university, pengine itakuwa ni ukipeleka mtoto wako, pengine kuingia kwako katika chuo kikuu itakuwa ni kupeleka mtoto wako, lakini angalia jinsi Mungu alivyokubariki, angalia jinsi Mungu alivyokutendea. Umwambie Mungu, I thank you for your grace. I thank you for your grace. Mnaweza kaa mahali na watu ambao Mungu amekuweka pamoja nao, wanaongea vitu vikubwa, wanaongea mambo mazito ambayo wewe haujawahi kuyafikia, mpaka unakaa mahali unajiuliza, go, ni aje Mungu nimejipata katikati ya hawa watu? Inaitwa ni neema ya Bwana. My brother, unapojua ni neema ya Bwana imekupatia hiyo biashara, Wale watu mnafanya na wao hiyo kazi, wengine ilibidi waende mashule wakafanya business management, wengine ilibidi waende mashule wakafanya accounting, wengine ilibidi waende mashule wakafanya jinsi ya kuweka pesa vizuri. Wewe hakuna shule ulienda, hakuna chochote ulifanya, lakini Mungu amekuweka kiwango kimoja na wao. Unapoelewa hii ni neema ya Bwana, hautakuwa na kiburi. And I am praying to God today ya kwamba watu ambao Mungu ameachilia neema juu yenu, mtafanya kazi, mtaishi maisha yaliyo na unyenyekevu, maana Mungu upinga wenye kiburi na uinua walio wanyenyekevu. Ukitaka kutembea na Mungu, tembea kwa unyenyekevu, wacha kiburi, weka kiburi mbali na maisha yako, weka kiburi mbali na maisha yako, kuwa mtu wa kawaida. Oh, Yesu, maandiko inasema, na upenda sana kupeana mfano huu hata kanisani. Biblia inasema Yesu alipogundua mamlaka iliyokuwa juu yake, alichukua taulo akafunga, akaanza kuosha wanafunzi wake miguu. Hata baada ya kumaliza kuwaosha miguu, walibaki wakimuita Rabi. Haikubadilisha. Watu wengi huona kama unyenyekevu itawaondoa mamlaka yako. My brother, you can be a millionaire, but a humble millionaire. You can be a billionaire, lakini bilionea aliye mnyenyekevu. Wacha watu wakutangaze. Biblia inasema let people praise you and not yourself. Wacha watu wakutangaze wewe, wacha watu wakusifu. Usijitafutie majina makubwa kwa haraka. Yesu alisema hata unapoenda kwenye sherehe usiwe mwepesi wa kwenda kukaa kwenye kiti cha mbele. Mwenye sherehe asije akakuambia that seat is reserved. I pray that we shall walk in humility. Unapoelewa ya kwamba chochote nilicho nacho na maisha ninayoishi ni kwa neema yake Bwana, hauna chochote cha kujivunia, hauna chochote cha kuwa na kiburi nacho. You can associate with everybody. Kuna watu walio na shinda ya kukaa na watu fulani, kuna watu walio na shinda na kuassociate na watu wengine kwa sababu wanasikia these are not my class, hawa sio sehemu yangu. Kitabu cha James alisema ya kwamba je, mtu akija kwenu mmoja amevaa dhahabu, amevaa vitu za dhahabu, amevaa vipini na amevaa bango za dhahabu, na mwingine aje akiwa amevaa matambara, je, mtawatreat watu hawa namna gani? Yakobo akasema ya kwamba aliyevaa vitu za dhahabu kama ataambiwa karibu pale juu, na aliyevaa matambara aambiwa wewe keti kule nyuma. James Yakobo anauliza, je, where is the religion? Wokovu uko wapi? My brother, my sister, I pray, are you walking in humility? Unapoelewa niko vile jinsi nilivyo kwa neema yake Bwana. Paulo anasema it is by the grace of God that I am who I am. Ndio sababu naweza kutoshea kwa watu wa mataifa, ninaweza kutoshea kwa Wayahudi, naweza kutoshea kwa mitume, naweza toshea kwa watu wa kawaida. Unapoelewa ni neema ya Bwana, unakuwa na uwezo wa kushinda kiburi. Watu wengi hushindwa kuendelea na safari katika maisha yao kwa sababu wanadhani ni kwa nguvu zao. Hapo ndipo Nebukadneza alifika na Mungu akamwambia, mpaka utakapotambua ya kwamba ni nguvu zangu zilizokuweka hapo, utakaa kichakani. Kuna watu siku ya leo hata wako na karama kubwa sana, lakini kiburi haiwezi kuwaruhusu kufanya kazi. Kuna watu walio na gift, hata mchungaji mahali unanisikia na najua kuna washirika kanisani zetu tunajua they are so gifted, lakini hawawezi kufanya kazi na watu wengine. They are so gifted, lakini ni wazuri sana kama watafanya kazi peke yao, ni wazuri sana kama wataimba peke yao, ni wazuri sana kama hiyo mission wataenda peke yao. Kile tunasikia ni ripota, oh, nilienda nikafanya hii, but why don't you work with others? Biblia inasema ya kwamba God resists the proud, but he gives grace to the humble.
Number 3, unapoelewa ninachokifanya ni neema ya Bwana, una uwezo wa kuhifadhi mipaka yako. You are able to maintain boundaries. This is very important in life. Watu wengi hawajui mipaka yao. Watu wengi katika maisha yao, they don't know their boundaries. Unapoelewa ya kwamba niko vile nilivyo kwa neema ya Bwana, you stay in your position. Look at the Bible katika Matthew 20 and verse number 23. Yule mama amekuja akaomba Yesu, akamwambia Yesu, utakapokaa katika ufalme wako, ninaomba ya kwamba vijana wangu wawili, mmoja akae katika upande wa kushoto na mwingine akae katika upande wa kulia. Yesu akauliza, je, James na John, mko tayari kunywea kikombe ambacho nitakinywea? Wakamwambia, ndio, tuko tayari. Chochote ambacho kitafanyika, we are ready to do anything. Kama nitakaa upande wako wa kushoto na my brother akae upande wako wa kulia. Yesu akawaambia, ni sawa, hayo yote mnaweza kuyafanya, lakini ukweli ni kwamba kule mbinguni mahali tuendapo, wa kukaa upande wa kushoto na kukaa upande wa kulia, mambo hayo yamepangwa na Mungu. Mambo hayo, nafasi za watu zimepangwa na Mungu. Unapoelewa ya kwamba ni Mungu ameweka watu kuwa jinsi walivyo, uelewa ya kwamba ni Mungu aliniweka kuwa jinsi nilivyo, utacheza upande wako. Haleluya! Hakuna golikipa ambaye atatoka kwa gol aseme mimi ndio midfielder sababu najua kucheza sana, hata mimi ndio nitaenda kufunga mabao, mimi ndio najua kucheza sana. Listen to me, however gifted the goalkeeper is, anajua ya kwamba this is my area, lazima nikae kwenye box ya goalkeeper, this is my area. Mimi naomba Mungu akusaidie msikilizaji wangu kuelewa ya kwamba this is my area. Mungu akupatie ufunuo siku ya leo ya kuelewa where is your area. Mimi nastahili kuwa wapi? Nastahili kuwa nikifanya kazi gani? Unapojua neema ya Bwana, neema itakusaidia to remain in your area of calling. Maana hatuwezi kufanya mambo yote. Mimi ni mchungaji, lakini siwezi kuwa mimi ndio mchungaji, mimi ndio usher, mimi ndio nafagia kanisa, mimi ndio nafanya kila kitu. No, Mungu amepeana karama, Mungu amegift watu, Mungu amepeana neema tofauti tofauti. When you know this is the grace of God, you are able to remain in your area. Yesu akasema ya kwamba mahali ambapo watu waliwekwa ni Mungu aliwaweka hapo. Be contented. And I want you to understand ya kwamba you can shine, unaweza kuangaza katika kila sehemu ambayo Mungu amekuweka. Sio lazima uwe mchungaji, sio lazima uwe mwimbaji, sio lazima uwe usher, sio lazima uwe hizo vitu ambavyo mtu angelifikiria, lakini there is an area ambayo Mungu amekuweka. And the Bible says, if a man is skilled in his work, he will stand before kings. Mtu aliye mwadilifu katika kazi yake, haikusema ni kazi gani, haikusema ni eneo gani. Biblia inasema mtu aliye mwadilifu katika kazi yake atasimama mbele ya wafalme. I pray that by the grace of God, may you stand before kings. May you shine in the area of your grace. Ung'are in the area of your grace. Unapong'aa katika eneo yako, katika eneo ya neema yako, unapojua this is my area, now maintain your area, I guarantee you, you will shine. And when you shine in your area, you will stand before kings. Maombi yangu siku ya leo, msikilizaji wangu, tunapomalizia mafunzo haya siku ya leo, ni kwamba kwa neema ya Bwana, realize this is where neema yangu iko. Jua ya kwamba ninafanya hii juu hapa ndio neema yangu inafika. Nafanya hii juu hii ndio eneo yangu ya neema. Unapo perfect, when you perfect the area of your grace, you stand before kings. And I am praying today ya kwamba kuwe na watu ambao kwa neema ya Mungu watasimama mbele ya wafalme katika jina.
La Yesu. Nataka ukiri pamoja nami siku ya leo ya kwamba kwa neema ya Mungu nitasimama, nitasimama mbele ya wafalme in the mighty name of Jesus Christ. Number 4, when you know, unapoelewa ya kwamba ni neema ya Mungu inafanya kazi, unaheshimu nafasi za watu wengine. Unapojua ya kwamba mimi niko na neema yangu, unaheshimu neema ya watu wengine. You respect the work of other people. Unapojua ya kwamba mimi niko na neema sehemu yangu, unajua hata yule mwingine aliyefanya alichofanya naye ni neema ya Mungu. You have respect for other people. Watu ambao ufikiria ya kwamba ni kwa nguvu zao wako vile walivyo, hawaheshimu watu, wanadharau watu, wanaangalia watu, wanaona hawa pengine kuna kitu ambacho walikosea, kuna mahali ambapo walikosea. Lakini unapoelewa hata mimi jinsi nilivyo ni neema ya Mungu imenifikisha hapo, hauna madharau, unaheshimu nafasi za watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni kwa biashara, mimi hupenda kupeana mifano na kanisani, maana mimi ni mchungaji, lakini napenda kusema ya kwamba kama utaelewa ya kwamba mimi ni mwimbaji, niko na neema ya uimbaji, utafika pale kwa mlango leo, kwa sababu kuna sehemu zimenyesha, ujue ya kwamba naye kuna mtu mwingine kwa neema ya Mungu alikuja kuosha hii kanisa. Hautaikanyanga na matope, hautaharibu kazi za watu wengine, kwa sababu unaelewa ya kwamba hii ni neema ya Mungu inayofanya kazi katika maisha yangu. I am praying to the living God ya kwamba kwa neema ya Bwana utaelewa we are gifted differently. Na unapoelewa ya kwamba hii ni neema ya Mungu inafanya kazi juu ya maisha yangu, you respect the area of another person in Jesus name. Hautaingia mahali. Mimi wanaambia watu, hata unapoingia mahali kuna gate na kuna askari amesimama mahali pale, it is good kusalimia yule askari. Waja kuassume ya kwamba mimi ni mtu mkubwa sana. Yule mtu huenda ndiye. Siku moja nimepewa story na mtu ya kwamba yeye ni mwenye ile kazi mahali yako, na hiyo siku akiwa anatoka akafikiria tu kukaa hapo kwa gate na watchman, na mtu mmoja akaingia anajisikia yeye ni mtu mkubwa, hata hakuwasalimia, ajui ya kwamba ile ofisi anaenda mwenyewe amemwacha kwa gate ya watchman, lakini kwa sababu hawa ni watchman, mtu akapita straight akaenda kwa ofisi, anaenda anauliza, hey, where is the boss? I'm looking for the boss. Anaambiwa boss haujamuona? Anasema hapana, ni mawatchman tu nimeacha pale kwa gate. Kumbe wenye anaita mawatchman kwa gate ni yule mwenye ile mahali ndiye alikuwa pale akiongea na watchman. What am I saying today? Unapoelewa nafasi yako ni ya neema, you respect other people. Utajua ya kwamba niko vile nilivyo kwa neema ya Bwana, nitaheshimu kila mtu. Number 5, because of time yangu going quickly, na nataka nishiriki nawe mambo haya. Unapoelewa ya kwamba ni neema ya Mungu inafanya kazi, hauna mashindano. With the moment you realize this grace, competition is over. Maana mtu aliye na neema hana mashindano. Mtu aliye na neema ushindana na yeye mwenyewe. You have nobody to compete with. I pray ya kwamba Yohana, angalia Yohana sura ya 3, tutaweza soma because of time, lakini maandiko inasema juu ya John, Yohana amekuwa akibatiza watu. Watu wamekuja kwake anawabatiza, na Yesu akaja, Yohana pia akambatiza. Yesu alipoanza kuhubiri, Biblia inasema ya kwamba watu walifuata Jesus, watu wakafuata Yesu, watu wakafuata mpaka wanafunzi wa Yohana wanakuja wanamwambia John, yule mtu uliyebatiza, hata washirika wetu wamehama, wameenda kwake. Yohana alisema, niko na neema yangu. Haleluya. Niko na neema yangu, na yule mtu anaitwa Yesu yuko na neema yake. Mimi niko na neema yangu, yeye yuko na neema. Hatushindani. Mimi kazi yangu ni ya kubatiza na maji, kazi yake ni kubatiza na Roho Mtakatifu na moto. Hatushindani. Sishindani na wasomi, sishindani na walimu, sishindani. Leo mashindano inaingia kila mahali, mpaka watu ambao tunajaribu hata kufeki wito.
Meenda mahali nasikia watu wanajaribu kwa vyovyote vile. Unajua ya kwamba karama yangu sio ya kutoa unabii, lakini lazima utafute kutabiri ili kwamba usionekane kama umebaki nyuma sana. Listen to me my brother, tukae katika maeneo yetu, hakuna mashindano. Mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Billy Graham, mmoja wa watu ambao alitetemesha dunia kwa neno la Injili. Graham alikuwa anazungumza pole pole. Graham alikuwa mwalimu wa neno, lakini pia Bonnke akatokea, mtu ambaye anaongea kwa nguvu sana, mtu ambaye atahubiri mstari moja, akianza kuhubiri hata unajua vile ambavyo atahubiri, mahali atamalizia, kwa sababu neno lake ni la kiuinjilisti. Lakini wote Mungu akawatumia, mmoja kwa njia yake, mwingine kwa njia yake. My sister, when you know the grace of God is working over your life, hauna mashindano na mtu. Lastly, nimalizia hapa kwa sababu ya muda wetu. Unapojua ya kwamba hii ni neema ya Mungu inafanya kazi kwa maisha yangu, you become a worshipper of God. Unafanyika mtu wa kuabudu Mungu, unafanyika mtu wa kushukuru Mungu. That's where we are today. Tunapomalizia mwezi huu wa tano, unapoangalia na kuona ya kwamba mwezi huu hakika jinsi nilivyo, mahali nimepitia. Paulo anasema ya kwamba nilikaa nikaona maono makubwa miaka 14 iliyopita, nikapelekwa hata mbinguni, lakini niliposhuka, ili kwamba nisiweze kujiona mkubwa, nisiweze kujivuna, nikapewa mwiba katika nyama zangu. Nikaomba Mungu mara tatu, niondolee mwiba huu Bwana. Na maandiko inasema Yesu akazungumza na Paul, akamwambia Paulo, neema yangu ndio unayohitaji kwa sasa, neema yangu na ikutoshe katika situation hii. Ninaomba Mungu, wasikilizaji wangu, ya kwamba tunapoelewa this is the grace of God, you become a thanksgiver. Unakuwa mtu wa kuabudu, unakuwa mtu wa kushukuru Mungu. Unaangalia nyuma, unasema my God, it is only by the grace. Kama ni kufa nilistahili kufa, kama ni kuamka singeamka leo, kama ni kuangamia singeniangamia jana. But look at what the Lord has done. When you realize the grace, siku ya leo unapoenda kanisani, you just go to worship God. Unaenda kumwabudu Bwana, sio kwa sababu wengine wanaenda kuabudu, but you look at yourself, unajiangalia, unasema Bwana Mungu, kama si wewe mimi ningelikuwa wapi? Angalia ulioyatenda Bwana, angalia umbali ulionitoa Jehova. Watu walioelewa neema ya Bwana, they are worshipers of God. They serve God. They worship God. They know that I am who I am just by the grace of God. Watu ambao wanaelewa neema ya Bwana hawataingia kanisani wangoje kuambiwa inua mkono. They just go to worship God. Wanaenda kumwambia Bwana, tazama jinsi, angalia mahali umenitoa. Biblia inasema wakati ambapo walivuka bahari ya Shamu wakafika ng'ambo ya pili, Miriam alichukua tamburina akaanza kumchezea Bwana, akaanza kumwimbia Bwana, akamwambia my God, angalia ya kwamba watesi wetu wamemezwa na maji. Musa akaimba wimbo akasema, angalia waliokimbizana nasi, the horse and the rider, you have sunk into the sea, kwa sababu this is the doing of the Lord, I will praise you my God. Naomba Mungu siku ya leo tunapofika mwisho wa mwezi huu wa neema, neema ikafanye kazi. Mafundisho haya my brother, my sister, ikafanye kazi kwa maisha yako katika mwezi wa sita, mwezi wa saba. When you apply the teachings of grace, utaenda mbali, utafikia mazito, utafikia mengi sana. Follow the teachings of grace. Tembea kwa neema, mjue Mungu wa neema, amini Mungu ya kwamba siku ya leo kuna vitu unapokea sio kwa nguvu zako, lakini ni kwa sababu ya neema yake Bwana. Nataka niombe na wewe msikilizaji wangu siku ya leo, na maombi ambayo naomba leo huku na pia kule kanisani ni kwamba chochote ambacho ni kwa neema ya Bwana kije katika maisha yetu. May we understand the grace of God.
May we walk by the grace of God. May we live by the grace of God. Yaani tuishi maisha ambayo mtu anaangalia hawezi kuyaelezea. Anasema hii unless iwe tu ni kitu ambacho kinaitwa ni neema ya Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki msikilizaji wangu. Kuna mtu ambaye we ni mgonjwa asubuhi ya leo, unaweza kupona kwa neema ya Bwana. Kuna mtu ambaye kuna mambo mazito mbele yako kesho, unaweza kuyashinda kwa neema ya Bwana. Kuna Mungu, haya ndio naenda kuzungumza kule kanisani, ya kwamba kuna Mungu ainuaye viwango. When the devil comes as a flood, the Spirit of God will lift up a standard by the grace of God. Unajipata uko mahali ambapo haungetarajia kuwa. Mungu wa mbinguni awabariki. Naomba ya kwamba chochote ambacho ni cha neema kikufuate katika jina la Yesu. Wewe ambaye ni mgonjwa, naomba Mungu akuponye kwa neema yake. Wewe ambaye kuna mambo mazito inakungojea mwezi wa Juni, naomba neema ya Mungu ikushindanie. I am praying to the living God that as we enter the month of June, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Neema yako Bwana iko juu yetu. Tumezungumza juu ya neema mwezi mzima katika mitambo hii, na mimi naomba ya kwamba wasikilizaji wetu wote Bwana ambao wametusikiliza, wametufuata wiki yote mwezi mzima Bwana, naomba ya kwamba neema tuliyopokea mwezi huu ikatusaidie kufanya kazi katika miezi ijayo. Let there be grace to prevail. Let there be grace to work in our lives katika jina la Yesu. Naombea mtu ambaye hajaokoka, maana hawezi kuokoka pasipokuwa na neema. Naomba msikilizaji wangu, pokea neema ya wokovu siku ya leo na useme katika jina la Yesu, napokea neema ya wokovu, nioshe dhambi zangu na uliandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima. Siku ya leo napokea neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. God, that as we enter the month of June, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Neema yako Bwana iko juu yetu. Tumezungumza juu ya neema mwezi mzima katika mitambo hii, na mimi naomba ya kwamba wasikilizaji wetu wote Bwana ambao wametusikiliza, wametufuata wiki yote mwezi mzima Bwana, naomba ya kwamba neema tuliyopokea mwezi huu ikatusaidie kufanya kazi katika miezi ijayo. Let there be grace to prevail. Let there be grace to work in our lives katika jina la Yesu. Naombea mtu ambaye hajaokoka, maana hawezi kuokoka pasipokuwa na neema. Naomba msikilizaji wangu, pokea neema ya wokovu siku ya leo na useme katika jina la Yesu, napokea neema ya wokovu, nioshe dhambi zangu na uliandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima. Siku ya leo napokea neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. God, that as we enter the month of June, neema ya Mungu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo. Neema yako Bwana iko juu yetu. Tumezungumza juu ya neema mwezi mzima katika mitambo hii, na mimi naomba ya kwamba wasikilizaji wetu wote Bwana ambao wametusikiliza, wametufuata wiki yote mwezi mzima Bwana, naomba ya kwamba neema tuliyopokea mwezi huu ikatusaidie kufanya kazi katika miezi ijayo. Let there be grace to prevail. Let there be grace to work in our lives katika jina la Yesu. Naombea mtu ambaye hajaokoka, maana hawezi kuokoka pasipokuwa na neema. Naomba msikilizaji wangu, pokea neema ya wokovu siku ya leo na useme katika jina la Yesu, napokea neema ya wokovu, nioshe dhambi zangu na uliandike jina langu Bwana katika kitabu cha uzima. Siku ya leo napokea neema ya wokovu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen.